Naam, habari za saa hizi wapendwa ndugu jamaa na marafiki wa Babu Bidabida Online TV. Leo hii Babu nimekuja tena katika channel yangu ya YouTube channel. Usikose kulike, kucomment, kushare na kama wewe ni wa kwanza kuona somo hili linaloitwa magonjwa ya kina mama na tiba zake, basi bonyeza kitufe chekundu kilichopo chini ya video yako hii mkono wa kulia lililoandikwa subscribe, kisha baada ya hapo kuna kikengele kitakachojitokeza, kibonyeze. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kadri nitakavyokuwa natoa masomo basi na wewe utapata masomo zaidi. Ila nilichokuwa nakiomba wewe mwanafunzi wangu, hebu somo la leo lisikilize kwa makini mara mbili mara tatu. Kama we ni mwelewa basi kama kuna tatizo lolote hebu utaeleza chini, na kama unahitaji tuendelee na mada hii basi utaeleza chini, na kama unahitaji mada hii basi tusiendelee nayo basi utabonyeza chini ili mradi tuitupie kwenye dustbin. Sawa, nimejaribu kukaa na ofisi ya kichwa changu na kudesign nieleze nini, na nimeona watu wengi sana kina mama hawashiki ujauzito, kuna wengine hawapati fursa za kuolewa kwa kutokana na matatizo haya na changamoto zake. Na nimeeleza hivi na nahitaji kueleza hivi kwa kutokana watu wengi sana wana matatizo, akina mama, akina baba kwenye ndoa zetu, ambazo sisi wanaume kumuoa mwanamke mgumba ni changamoto sana. Kumbe ugumba unatokana na wewe mwenyewe mwanamke, kuna vijisababu vingine na ndio maana inasababisha haushiki ujauzito. Ewe ndugu msikilizaji wa kipindi changu, napenda kuzungumzia mada hii kwa undani zaidi kwa sababu kina mama walio wengi wamekuwa wakisumbuka na maradhi mbalimbali ya tumbo, hedhi na kadhalika. Kina mama walio wengi kwa sasa wanapata ujauzito kwa tabu sana, na hata kama utapata kiurahisi, basi kujifungua kwako utajifungua kwa ugumu, aidha hata kufanyiwa upasuaji. Nyakati za sasa kumekuwa na maradhi mengi ya matumbo, mabadiliko ya hedhi, uvimbe tumboni, hasa katika mfuko wa uzazi. Na matatizo haya yanapelekea mpaka mgongo pia kuuma na matatizo ya hedhi kuharibika. Sawa? Je, ni nini chanzo cha matatizo hayo? Kwanza kabisa, matatizo ya kina mama husababishwa na vitu vingi sana sana, ila leo tutaangalia baadhi kuanzia 1 mpaka 10. Sababu gani? Sawa? Kwa hiyo sababu ya kwanza inapelekea kupata ama mwanamke kuwa na magonjwa ya zinaa, mwingine kukumbwa na majini na mapepo, dawa ya uzazi wa mpango, sana sana kutumia madawa haya kihospitali, na nyingine ni kupatikana kwa mafuta ya kondom ambayo mwanamke akiingiliwa kwa kutumia kondom basi anapata madhara mengi sana. Vyakula tunavyovila hasa nyanya za kopo na vile vyakula vinavyofungwa kwenye mapakti. Na vingine vinapelekea pia ni uchawi, ushirikina ni upo kwa sasa, na maradhi ya bawasiri au mgoro. Na pia vile vile matumizi ya pedi kwa kina mama na baadhi ya sabuni mbalimbali zenye kemikali. Lakini kikubwa na cha msingi ni kuchanganya manii, sana sana kuchanganya wanaume kama akina dada zetu hawa mboga maharage ambao wanaojiuza. Hasa hii namba 10 nitaiongelea kwa undani, maana ndio chanzo kikuu cha magonjwa mbalimbali kwa kina mama. Ndani ya manii mna kitu gani maalum? Ndani ya manii mna kitu ama kuna vitu takribani vinne. Kitu cha kwanza kinaitwa protein. Kitu cha pili kinaitwa acid. Kitu cha tatu kinaitwa sperms au chromosome. Kitu cha hiki hapa kingine kinaitwa virus. Na kitu kingine kabisa hiki na cha mwisho. Kwa hiyo tunaanza kuelezea protein. Sawa? Nitaeleza kwa undani ili mradi watu tuelewane. Sawa? Kwa mwanaume kuna vitu vinne ambavyo protein, acid, sperms au chromosome na virus. Kwa hiyo tuanze kuelezea protein. Protini ni aina mojawapo ya food substance inayorutubishwa katika mwili wa binadamu. Substance hii inapatikana ndani ya manii na pia watu wa reproduction system, yani mfumo wa uzazi, wanakubaliana kwamba manii yanapotokana na aina hii ya chakula, na ndio maana kama una njaa shughuli hii ya jimai inashindikana kuifanya, na kama ukiilazimisha kuifanya basi jua lazima utapata madhara. Asidi ni mfano wa tindikali. Sawa, SD hii yani kitu chenye ladha ya ukali, mfano wa ndimu, chungwa, chenza.
Na kitu chenye tindikali kina, yani kikawaida ya kuunguza na pia kuregeza. Kwa hiyo kwa itakayompata au kumwingia, ina maana hata wewe ukimwagiwa tindikali, ina maana lazima itakuunguza sana na itakulegeza sehemu hiyo. Ndio sababu kitaalamu ukimwingilia ama ukimlinganisha mwanamke aliyeolewa na asiyeolewa, sawa, kisha wakawa hawafanyi zinaa, maumbile yao yanatofautiana. Yule aliyeolewa mwili wake utakuwa laini zaidi, sababu ya asidi inayopatikana ndani ya mwili ama ndani ya ume wa manii. Na hapa nitakupa mifano mingi iliyo hai ili akili yako ikubaliane kwamba vyote vinavyotajwa vinapatikana ndani ya manii. Sawa, ukitaka kuthibitisha zaidi ya asidi ya manii ambayo inaunguza na kuregeza hata ukiwa na kidonda kibichi, sawa, wewe unaweza ukadondoshea manii na kitauma sana, yani ni mara mbili hata kama ungeweza kufanyaje, labda kudondoshea hata ule wenyewe wanaita nini, yani hata kama ukidondoshea ndimu hii, kwa hiyo manii itauma sana kwa kutokana mule kuna acid original inayopatikana kwenye manii, sawa? Kwa hiyo mfano mwingine, tazama kwa wale watoto ambao wanaume wanaoingiliwa kinyume na maumbile, yani ni mashoga, hata kama alikuwa strong imara kiasi gani, akiingiliwa tu basi anaanza kulegea kuanzia kutembea, sauti, kila kitu, kwa sababu ya asidi inayopatikana ndani ya manii. Pia ndiyo maana inakatazwa sana kumwingilia mwanamke anayenyonyesha, kwa sababu ukimwingilia manii ambayo ni asidi, asidi ile itapanda katika maziwa na yanaweza kumharibu mtoto ambaye anayenyonya maziwa yale, sawa? Itasababisha mtoto kulegea, au kwa watu wa sisi watu wa pwani tunaita yule mwana amebemendwa. Kwa hiyo ina maana mkimsikia mtoto amebemendwa au ana majina yao wanamuita fundi masufuria, kwa kutokana na nini? Na haya manii. Si hivyo tu, sawa? Mtoto huyu atakuwa ni rere mama sana. Lakini kama atakuwa na asidi ya baba yake, ina maana awe amekula asidi ya baba yake pekee, basi haitomdhoofisha kama asidi ya mchepuko. Sijui tumeelewana? Ina maana ya kwamba kama mimi mwanaume nimemuingilia mke wangu anayenyonyesha na nahakikisha kabisa ile mimba ni ya kwangu na yule mtoto ni wa kwangu. Kwa hiyo kipindi mimi tu nikimuingilia na bahati mbaya nimemwagia ndani, basi yale mambo yetu, kwa hiyo huyu mtoto akila hatodhurika sana kama mama atachanganya, sawa? Kipindi cha ujauzito wake ama kipindi cha utoto wake ambayo mwanawe yupo na akiingiliwa na mtu mwingine. Hapa na imani tumeeleweka hapa. Kwa hiyo mtoto ataathirika sana. Itakuwa sababu ya kifo chake huyo mtoto kwa kutokana mwingine anaweza akawa na manii ama amekula asidi ambayo si ya asili yake kwa kutokana kwa wazazi wake, itakuwa ni poisons, yani ni sumu kwake. Kazi kubwa ya asidi kwenye manii ni kuua bakteria, sawa, zisizohusika. Zinapatikana wakati zikitoka kuelekea katika vaginal wall. Kwa hiyo hii ni changamoto pia kwa kina mama wanaonyonyesha. Jiepusheni sana sana kuingiliwa na wanaume ambao si waume zenu, na kuingiliwa na waume zenu yani kumruhusu amwagie ndani. Hii ni changamoto kubwa. Tuje kuangalia kwenye sperms. Ni mbegu za kiume zinazopatikana ndani ya manii, na hizi mbegu haziishi ndani ya mwili kwa sababu ya hali ya joto ya mwili wa binadamu. Kwa mtu wa kawaida ambaye haumwi atakuwa na nyuzi joto 37. Hivyo mbegu zinakufa kutokana na joto la kizidi, yani joto lake lile la ziada likizidi, ina maana manii zitakufa. Wataalamu wa mambo ya reproduction na gynecology watakuelezea kwamba mshindo mmoja una wastani wa watoto 200 hadi 300, lakini yanayofanikiwa kuingia kwa kawaida ni moja au mawili. Yakizidi sana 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 ni manne tu, na si zaidi ya hapo. Lau kama yakizidi basi ni kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Kwa hiyo tuangalie kwenye virus. Hivi ni vijidudu ambavyo kila mtu anavyo vya kwake, pia haviingiliani baina ya mtu na mtu. Na hapa ndipo tunaelekezana ama tunaeleza kwa kina madhara ya zinaa kisayansi. Lazima pia tujue kuwa virus wanafanya kazi gani na pia wanakwenda wapi. Katika vaginal wall kuna vijistromata, vijitundu, sawa, maalum kwa ajili ya kupokea virus, kwa sababu mwanaume anapotoa manii yake yenye protini, acid sperms, chromosomes na virusi ama virus, kila kimoja huchukua nafasi yake kwenda kunapohusika. Nafasi hii ya virus ni kuingia katika vitundu vilivyo katika vaginal wall ili kupata ama vipate kuishi humo, kwa kuwa ndipo alipo wapangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi ukiwa unamuingilia mkeo, sawa, na ukitoa manii moja kwa moja, virus wako wataenda moja kwa moja kuingia kwenye vitundu vilivyo kwenye vaginal wall ili kuishi humo. Ina maana virus watakaoingia kuishi kwa mkeo ni wale wale ambao wamezoeana. Nieleweke hapa. Sasa ikiwa imetokea mkeo akazini na mchepuko mwingine na mwanaume mwingine, sawa, ataingiziwa virus ambao sio wako. Kwa hiyo virus hawa watakuwa wapya, na wakiingia nao watataka waingie katika yale yale matundu ya vaginal wall, nao wataishi kwa kuwa ndivyo alivyowapangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao wapya wakiingia tu, wale wa zamani ambao ni wa kwako ama ni wa wewe mwanaume, watashangaa na watajiuliza sana sana, hawa wapya wametoka wapi? Mbona si katika tuliowazoea? Haya ni maswali mengi ambayo wao wenyewe watajiuliza. Kwa kushangaa huku, wale virus wenyeji watashambuliwa na wale wageni kama wanavyoshambuliwa bakteria wengine katika mwili wa binadamu. Na katika mapigano yao yatapelekea kundi moja kufa na kundi moja kusurvive. Likifa, na lazima hili kundi lililokufa litoke nje. Swali linakuja, je, hili kundi lililokufa litatoka wapi au watatokea wapi? Jibu lake ni kwamba watatoka pale pale walipoingilia, na hapo sasa ndipo mtu anapoanza kutokwa na uchafu katika sehemu za siri. Na pia virus watakaosalimika miongoni mwa hao waliopigana au miongoni mwa hao wapya, wakiona wamezidiwa kushambuliwa na virus wa zamani, itabidi watoboe sehemu zingine zisizohusika ili wakimbie na kujificha katika nyama laini. Na hapo ndipo mtu anapoanza kupata maumivu makali wakati wa kujisaidia haja ndogo, na pia ndiyo chanzo cha magonjwa mbalimbali ya zinaa. Na wakati huo mume akimuingilia mkewe, naye pia kuna uwezekano mkubwa sana wa kupata magonjwa ya zinaa, kwa sababu atakutana na virus wapya waliojificha katika sehemu laini, watamuingia mume kupitia mirija ya mkojo. Ndiyo kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema zinaa ni uchafu, na uchafu unaokusudiwa hapa ni uchanganyishaji wa mifumo tofauti ya mwili, yaani mwanamke kuingiliwa na wanaume zaidi ya mume wake pekee. Na hapo ndipo tunapoona hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mfano kwa baadhi ya dini kwamba kwa nini ameruhusisha ama mwanaume ameruhusiwa mwanamume kuoa zaidi ya mke mmoja na mwanamke aolewe na mume mmoja tu. Hii ni kwa sababu mwanamke anapokea manii yenyewe, yeye ndio anayebeba virusi, sawa, wa asili kutoka kwa mume wake. Ila nieleweke kuwa mwanaume anatakiwa awe mwaminifu kwa wakeze, maana ikitokea tu akitoka nje ya ndoa yake atawaletea wake zake ili kuwakinga na maradhi. Kwa hiyo itapelekea wake zake kuwa na mambo tofauti tofauti. Na hapo ndipo inapopatikana hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwamrisha ama kumwamuru mwanamke kukaa eda kwa aliyefiwa na mumewe au kupewa taraka. Eda si kuangalia kama mwanamke ana mimba katika kipindi hicho cha miezi 4 na siku 10 ambacho mwanamke anakaa eda kwa kuwa kipindi hichi haingiliwi. Ina maana wale virusi watakaokosa protini Sawa, inayopatikana katika manii ambayo ndio chakula chao. Kwa hiyo kwa kukosa chakula hiki ina maana watakufa. Kwa hiyo katika kipindi hichi mwanamke anakuwa anaandaliwa kuolewa na mwanaume mwingine ili huyo mwanaume mpya ajitengenezee mifumo yake mipya ambayo haitapingana na ile ya mwanzo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokataza zinaa anajua kuwa kina madhara ama kuna madhara ndani yake. Njia bora ya kupambana na magonjwa mbalimbali ya zinaa kama vile ukimwi na kadhalika ni njia moja tu ambayo ni kuacha zinaa, kwani zinaa ni haramu. Kwa hiyo ndugu yangu, nimeeleza mpaka hapa faida hizi mbalimbali ambazo zinazopatikana katika mwili wa binadamu na maradhi ya kina mama, na somo lijalo tutakuja kuangalia kuziba kwa mirija ya uzazi. Sawa, tutajua na tiba zake, tuangalie nini na nini. Kwa hiyo hii njia mojawapo ya kujitatua wewe mwenyewe pasipo tabibu yoyote yule. Inshallah ndugu yangu, leo tuishie hapa kwa somo letu hili la magonjwa ya kina mama, lakini usikose kunifollow YouTube ya Babu Bidabida Online TV. Pia vile vile usikose kunifollow YouTube huko huko ya Othman Khan TV, ambayo huko ni channel yangu mpya kabisa, na nenda Chrome au Google, andika www.babubidabida.blogspot.com kwa ajili ya kujipatia masomo mbalimbali. Lakini usijali na wala usihofu, nimeanzisha grupu lina muda mrefu tu ambalo kiingilio ni shilingi 5,000 na kila baada ya mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000 ya Kitanzania. Ada hiyo ni kwa ajili ya kujifunza maradhi mbalimbali na jinsi gani ya kujitibu wewe mwenyewe pasipokuwa na tabibu yoyote. Kwenye grupu hilo kuna mambo mengi sana utayapata, sawa sawa, eh? Na una uwezekano wa kujitibu kisukari, presha, vidonda vya tumbo, miguu kuuma, kuwaka moto, matatizo ya akili, vichaa, bawasiri, kufukuza mapepo, kufungua vifungo vya kichawi, nguvu za kiume, kujitibu uzazi, uvimbe tumboni, kumuita aliye mbali, kusafisha nyota, mvuto wa katika biashara zako, kuondoa mikosi katika mwili na kadhalika. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo vipo na unaweza ukajifanyia wewe mwenyewe kwenye grupu, unajifunza vyote hivi. Lakini usijali na wala usihofu, nimetoa mafuta yangu ya ajabu ambayo yenye uwezo wa kutibu kila aina ya uchawi inshallah. Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Wabillahi taufik wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usinikose, ni mimi hapa Babu Bidabida Online TV ambaye nina uwezo wa kuweka karibu na wewe ili tuwe pamoja na mwanafunzi wangu. Usijali kwenye mapungufu utasema, na kama hamjalipenda hili somo, ili tusiendelee, tusipoteze muda, twende na masomo mengine. Ila kama mmelipenda, basi mtadondosha comment yako chini ya video hizi kabisa, ili na mimi niweze kujua wangapi na wangapi wamelipenda, wangapi hawajalipenda, ili tujue tunaenda kwenye somo lipi lingine. Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi zaidi. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau unapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo ulizia njia panda ya Kitunda, tupo karibu sana na ilipokuwa Gaddafi Square zamani, sasa hivi kuna kawoshi inaitwa Nyabantu Kawoshi. Tumepakana hapo duka la madawa ya asili la Babu Bidabida. Ukifika uliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida, utaletwa mpaka dukani kwangu. Unapata huduma kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5 usiku. Kwa hiyo mambo yote ni murua kabisa. Bye bye inshallah.